Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni porini kama unavyoona, lakini nyuma yangu hapa kuna banda hili ambalo unaliona, hili ni jando, na jando huwa linapatikana kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi watoto wa kiume mara baada ya kuweza kufanywa tohara ama kutahiriwa. Sasa kuna jambo ambalo limetokea hii jana tu kwamba wakati watoto wametahiriwa, watoto wawili ambao wanapatikana kwenye kijiji cha Namuhi kwenye kata ya Libobe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, walivyotahiriwa na kuwekwa pembeni kidogo, wakati familia, ndugu, jamaa na marafiki wakiwa wanajenga jando hili kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi, basi watoto hao walipata nafasi na kuweza kutoroka na kwenda kusikojulikana, hali ambayo ilikuwa imezua taharuki kwa wakazi wa hapa, na wakaanza kuwatafuta mithili ya kitoweo ambacho kikipatikana kitaliwa. Pengine unaweza kutuambia ilikuwaje siku ya jana mpaka hao watoto wawili wakatoroka mara baada ya kuweza kutahiriwa?
Mimi nahisi huenda ilikuwa wao wana mstuko tu baada ya kutahiriwa tayari. Sisi tumewatenga sehemu ambayo ilikuwa na kiwanja kizuri, huku ikawa tunaendelea kujenga hili jando. Basi ghafla alitokea tu mtoto kama kipindi cha dakika 5-6 akaja kutueleza hapa tulipo watu kwamba wale watoto kule walikokaa wamekaa hawapo. Mimi kwa kweli nilistuka sababu hao ni wajukuu zangu, watoto wa mpango marehemu. Nilistuka nikaanza kufuatilia maeneo waliokaa na kufuatilia kwa kuelewa kwamba hawa katika kutoka ni sharti wameelekea huku. Sisi tuliendelea kuvuruga poli, watu wote tuliokuja kujenga. Kwa bahati ndo tunaona kina mama mbele kwa mbali kidogo wanatupa ishara kama mwanao watafuta hawa huku.
Kwa hiyo walikuja kukamatwa na wanawake.
Walikamatwa na hao kina mama wakati sisi tunafuatilia, lakini walikuwa wamejihifadhi kiasi fulani.
Kwenda pale muhusika yule wa jando yule, kwa kweli wale watoto wale hakuwakuta. Wale watoto walichokifanya yule bwana yule, baada ya kwamba watoto wameshotokomea, akawafuata hadi paka bondeni, akaona minyayo, akawafuata. Basi akagaili polini, wakaingia katika sehemu ya jangwa mliungu wa moto. Njoo mbele huko, njoo kuna msichana mmoja huyu hapa, kwa akatumia msaada, yani kwa bora zaidi, wale watoto wakawakamata. Sasa bahati nzuri wale watoto Mungu alipowajalia, baada ya kutoka kwao huko jandoni, naona walivaa zile nguo zao, ikawa wametokomea. Mimi toka nimezaliwa mpaka kufika umri huu hapa sasa hivi hili swala kama mimi sijalishuhudia. Ni kwanza leo tu ndio kulisikia hii habari kama hii.
Wasiwasi wangu hasa kwa sababu imani za kishirikina zimeshamiri na zoezi lenyewe linatenganisha watu wa jinsia mbili, wanawake nyumbani, wanaume polini. Nikawa na hofu kwamba hao watoto ya Rabi wapatikane wakiwa salama. Wasipopatikana wakiwa salama, maana yake kuna upande fulani utabeba lawama kwa sababu ya imani za kishirikina. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa ataka kuepusha hiyo shari tuliko hofia alikutokea, na kihistoria hawa vijana ni watukutu, basi wakaletwa baada ya ushirikiano uliotokea na wale majirani, ndugu na jamaa, wakaletwa hawa watoto wakiwa salama salimini. Kwa hiyo ndio wakaendelea kuhifadhiwa kwenye banda lao waliokusudiwa kuhifadhiwa, wapo mpaka leo.